Katika tuzo hizo zilizohusisha makundi mbalimbali, waandishi wa habari wa ITV Sam Mahela aliibuka mshindi wa kwanza kwenye kundi la habari za wazi, Halfan Liundi aliibuka mshindi wa kwanza kwa uandishi wa habari za utawala bora, na Simon Rogers alipata ushindi wa jumla kwa mpiga picha bora wa television, huku Maulid Kambaya wa Radio 1 akishika nafasi ya kwanza kwa habari za uchunguzi wa upande wa radio, ambao walielezea faraja yao na kuushukuru uongozi wa ITV na Radio 1.
Kwa hivyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ameniona na nitaendelea kujituma, nitaendelea kufanya kazi kwa bidii, nitaendelea kufanya kazi zaidi bila kusimamiwa wala kusukumwa na mtu yoyote. Mwisho tu nataka kusema kwamba namshukuru sana mkurugenzi wetu Joyce Mwavile kwa sababu anatulea vizuri, anatuhimiza kufanya kazi, na sisi kama vijana wake hatutamwangusha. Tutafanya kazi kila siku ili kuweza kufikia pale ambapo sisi tunataka tufike.
Kwa kweli na kila sababu ya kupata tuzo hii kwa kuwa kitu ambacho nilikuwa nimekifanya, watu wengi wanadhani kwamba ukeketaji upo mikoani tu, hasa kule Mara, kule Singida, lakini kumbe ukeketaji hapa Dar es Salaam ukeketaji upo, na baada ya programu yangu kwenda hewani, kwa watu wengi wakawa wamefunguka na kuona kwamba da, kumbe hata Dar es Salaam pia kuna ukeketaji. Kwa kuwa nina furaha sana kupata tuzo hii kwa siku hii ya leo. Naipenda sana ITV, naipenda sana Radio.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha zoezi hili lote na kunifanya mimi niwe mshindi wa kwanza na mshindi wa pili kwa piga picha bora wa Tanzania. Napenda kuwashukuru wao wafanyakazi wenzangu wote wa na makameramani wenzangu wote na waandishi wote wa habari wa ITV kwa support yao kubwa. Bila wao kushirikiana nao, kufanya nao kazi kwa moyo, nisingefika hapa.
Upande wa magazeti ya IPP, Mashaka Mgeta kutoka Nipashe ameshinda tuzo ya habari za jinsia, Peter Mwendapole kutoka Nipashe ameshinda tuzo ya afya, Beatrice Shayo utawala bora, Lulu George Nipashe ameshinda tuzo ya elimu.